Dada samani. Samani kidogo. Mambo.
Samahani. Ongea shida yako.
Dada, mimi ni mgeni ya maeneo, sio ni mwenyeji.
Kwa kama ni mgeni.
Ah, kwa sababu ya ugeni wangu nimekuona wewe. Mimi nahisi utakuwa mwenyeji wangu pia. Samahani lakini kwa kusimamisha.
Kaka vipi? Yaani natoka zangu haraka tuko nishavuruga na dawa madeni kila sehemu napita zangu eti dada wewe ni mwenyeji. Aya, unaelekea wapi?
Ah, ndio maana nimekuambia mimi ni mgeni haya maeneo.
Unaelekea wapi?
Hebu nisikilize basi. Sawa. Anataka nikuombe kitu kimoja tu. Kama hutojali lakini.
Kitu gani?
Ah, nahitaji kampuni yako.
Kampani yangu, niomba kitu kimoja, maana vile sijakupata.
Yaani kiufupi dada, mimi na wewe sasa tumekutana sasa hivi, nataka tuwe marafiki kuanzia muda huu. Yaani nahitaji kampani yako.
Hivi una akili? Unajielewa wewe? Aya, wapi huko ambako nimeandikwa mimi natafuta marafiki na natafuta watu wa kunipa kampani wapi?
Hebu sikiliza basi.
Nimeandikwa wapi?
Tusifikie huko.
Kama una cha kuzungumza, naomba unipishe niondoke.
Ah, basi nisikilize. Hebu tufanye kitu kimoja.
Kitu gani?
Unahitaji nikupe shilingi ngapi ili tuongee mimi na wewe vizuri?
Hapo kidogo umeongea.
Sasa hamna ubaya.
Sasa umezunguka kote, si ungesema tu na shilingi ngapi tuongee vizuri. Ah, unataka vile sio mwanaume bana. Mwanaume ongei sana.
Ah, anyway, niambie unahitaji shilingi ngapi?
Yaani hapo sasa kama ukinipa 50,000, 50,000 tu hela ndogo, hata sitaki hela kubwa.
50,000.
50,000.
Oh, 50,000 ndio tunakuwa the same same.
Kaka huyo. Yaani hapo sasa 50,000 hapo yaani nakufikiria sana tunakubali kuongea.
50,000 unakubali kuongea.
Jamani, kwa ambacho jamani nini nimekwambia 50,000, hela ndogo tu, yaani sitaki hata hela kubwa, 50,000 tu.
Yaani mimi 50,000 kwangu ni hela ndogo sana.
Hapo sasa umeongea.
Ni hela ndogo mno kwangu. 50,000 sio kitu, si chochote. Yaani kikubwa tu kuwa mcheshi. Unapoongea na watu kama sisi, unajitahidi kuwa na tabasamu na nini na nini ili kunivutia zaidi. Naweza ukashangaa nikaongeza kwenye 50, nikaongeza 50 nyingine.
We.
Sisi watu kama sisi bwana tunaga mambo mengi. Pesa mbele.
Tajiri. Basi.
Hapo vipi?
Ndo nasubiri 50,000.
Usubiri 50,000.
Wewe tajiri una baya. Sasa ungesema mapema bado tulikuwa tushamaliza maongezi.
Ah. Safi. Vipi lakini umekunywa maji?
Sijanywa bado.
Tuka kwanza chukue maji ya baridi. Hivi hamna duka hapa karibu?
Maki hadi kauka ndo naandika ilikuwa imekauka. Yaani
Hamna duka karibu hapo uchukue maji?
lipo pale kwa Mangi.
Kimbilia sasa maji afu tuongee vizuri. Hii 1000.
Weka kona akili wewe.
Si unachukua maji hiyo?
Kwenye 50,000 1,000 unajielewa wewe? Yaani 1,000. Kuongea na mimi tu nimekustiri, naongea na watu kwa 10,000. Hapo tu ni kuongea. Ukitaka kuelekeza nje 20,000 ya maji 1,000 alafu tajiri una 50,000. 1,000. Weka kusinitanie. Hii 1,000
Nimekuambia pesa kwangu sio tatizo. Nimekuambia chukua maji ya baridi. Ukiwa unapoza koko tunazungumza vizuri mimi na wewe. Sasa hapo kuna ubaya gani?
Kwa hii 1,000.
Si 1000 ya maji hiyo?
Mimi kaka labda twende tu nikueleweshe. Yaani bei yangu hoja ijua. Yaani mimi bei yangu maji ni 10,000. Madasani amepanda bei jamani, maji ni uhai.
Ah.
Sasa mtu anakuuzaje maji ya uhai 1,000 lakini?
Kwa hiyo maji yako ni 10,000. Ah, maji 10,000 utayamaliza? Ha?
Nitamaliza kaka.
Kwa hiyo tunaweza tukaongozana labda. Twende kwenye maji 10,000.
Lete hiyo 1,000. Lete. Kumbe unaongea maneno mengi afu na 1,000. Maneno mzima na 1,000 wewe vipi? Shenzi wewe.
Kwa hiyo umeona umeniweza sana kuchukua 1000 au sio? Ha, sema nini? Tutakutana tu. Wewe si mjuaji. Mimi mwenyewe ngoja nimezoea sasa napita wapi tena? Nifuate huko huko alipoenda.